Kimimi chenye naweza sema ni kwamba I'm the one ni mwenye nilicheza vibaya, kaniwahi, na ndio hivyo biashara tukaachana tu hivyo, cause najua yeye hawezi vumilia. Kama mademu mwenyewe anajua tu, akikuta na chali mwingine, akikuta na demu mwingine, obvious anasikia vibaya, anasikia vibaya.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. Guys, if you are new here, consider subscribing to this channel, and you are my returning viewer. Thank you so much. Thank you for supporting this channel. Sasa niko na Peter Flex. Peter Flex mwenyewe.
Kabisa.
Ehe, niko sasa na Peter Flex. I want to ask him simple question. Kuna swali tunataka namuulize kuhusu ex, sababu most of the time lazima mtu kuwe na ex. Sijui kama wewe uko na ex ama una.
Ex lazima akuwe kwa hii maisha.
Lazima mtu akuwe na ex. So my question is, what did you do to your ex or what did your ex do to you so that kulikuwa na hiyo outcome ya ex girlfriend?
Okay, unajua kwa maisha lazima vitu zi happen. Ukidate lazima kuna siku mtaachana kwa hii maisha, si kila siku lazima mtakuwa pamoja, unaget? Na kimimi chenye naweza sema ni kwamba I'm the one ni mwenye nilicheza vibaya, kaniwahi, na ndio hivyo biashara tukaachana tu hivyo, cause najua yeye hawezi vumilia. Kama mademu mwenyewe anajua tu, akikuta na chali mwingine, akikuta na demu mwingine, obvious anasikia vibaya, anasikia vibaya. Yeah.
Sasa hiyo story ya kucheza vibaya sasa, nataka sasa tuelezee hiyo story kulikuwa vipi yani? Alikupata vipi kama unacheza vibaya na reaction zake zilikuwa vipi ndo mkaachana?
Okay, unajua kama mwanaume kuna temptations huku nje. Kuna wewe kama mwanaume hata kama una date uko na demu wako. Obvious ukitoka nje unakutananga na watu saa ingine, hey, mtu anakunice tu venye inabidi tu unaingiana tu. Alafu ukiingiana sasa unajua yule mwingine obvious, okay, yule demu wako obvious umemwambia, obvious anajua ni nyinyi wawili. But sasa kuna time ule mwenye sasa ulikutana naye, alafu sasa anapiga simu ukiwa na be wako sasa. Then hapo ndo unaingiana vizuri, hakuna excuse ya kusema ulikuwa ucheat.
Sasa huyo bei wako is it alikuwa somehow kama sugar mummies ama ni dem tu kama kawaida?
Ah, mimi ndo nilikuwa mkubwa wake, sasa haiwezi kuwa sugar mummy. Haiwezi kuwa.
Na sasa kwa huyu ex, ni ex wako na huyu msichana mwenye uko naye kwa saa hii, nani mwenye alikuwa somehow beauty than other?
Obvious the ex.
Ex alikuwa beauty. Alafu nini ilifanya sasa? Yani haya manze. Yaani ex amekuwa mrembo sana kuliko dem mwenye uko na kitu inaingia kwa akilini kweli. Sababu mimi naona labda mtu anaweza kuwa umeangalia ile situation, huyu dem ni mbaya, sasa wacha nitafute mwingine. Anyway,
Unajua sasa hii wanaume, wacha tuongee tu ile ukweli. Wanaume mtu hawezi date mtu mmoja hii dunia sasa hii. Kwanza hii Kenya sasa hii, hawezi niambia mtu ana date mtu mmoja. Hiyo ni uongo kabisa.
Alafu sasa after kuachana, did you regret or did your ex regret akawa na kufuatilizia?
Kind of si vile lakini cause hiyo relationship yetu ilikuwa ya muda mrefu, ilikuwa tu time short tu na vitu zika happen na ndio hivyo tukaachana.
Na ulifeel vipi sasa, sababu kuna kitu unaweza fanya mpaka baadaye una regret?
Okay, obvious chenye huyo ex alikuwa anakupea na mwenye uko naye obvious ni vitu mbili different. Ah, mapenzi yake ya huyu na ya huyu haiwezi fanana, so lazima itakuwa tofauti, so lazima kuna vitu utamiss wewe kama mwanaume.
Sasa hiyo yenye umemiss pale, wana Van TV wanataka wajue Peter Flex alimiss nini kutoka kwa ex?
Inategemea na vile unaishi na mpenzi wako. Una get? Vile unaishi na mpenzi wako na zile vitu zenye ulienjoy kwa huyu, kwa huyu huenjoy. Kabisa.
Sasa unaweza sema nini, unaweza mwambia nini your ex kama anaweza kuwa na watch stuff?
Ah, maisha lazima iendelee. Kukosana haimaanishi watu wamekosana kimaisha. Kwa hata bado still tunaongea. Kwa tuseme kwa mfano kama wewe na demu wako mlikuanga na biashara. Hauwezi niambia biashara itaisha juu ya haya nani ya kimapenzi. Love na business ni vitu mbili tofauti. Biashara lazima iendelee kabisa.
So which means unaweza muomba pale msamaha, umwambie kama kurudiana.
Ah, hiyo tuliongea mimi naye. Tulikaa chini tukaongea.
Confirm, confirm.
Tulikaa chini tukaongea, tukaelewana, nikamwambia biashara lazima iendelee. So hakuna vile tunaweza kosana tena cause sasa tuko kibiashara. Kimapenzi biashara tulimaliza huko.
Kuna watu pale nje huwa wanajipata kwa hii situation ya cheating in a relationship, alafu kuna wengine huwa wanajipata wana fight, kuna there is a violence huwa inakuwa created in between. Unaweza elezea nini wenye wanakutazama pale, na alafu amekuwa heartbroken pia akaleta vita wakati alipata kuna girlfriend wake anamcheat, ama girlfriend alipata kuna chali fulani ana chali wake anamcheat?
Siku zote mkikosana inategemea, okay, unajua inategemea vile ulikuwa unaishi na demu wako. Kuna yule ulikuwa unaishi naye na mnafanya biashara pamoja ama mnafanya kazi kipamoja, na kuna yule mwenye ulikuwa unaishi naye tu kupush time. Lakini kwa mtu mwenye mlikuwa mnaishi naye na mko machua nyote, mlikuwa mnajua mahali mnaenda, obviously hata hiyo mkikosana kimapenzi, kuna mahali mtakuja mkutane kibiashara na mtaongea. Una get? Yeah, so lazima kuongea ni kitu normal. Tulipewa sauti na Mungu, si tutumie tu kuongea na wengine. Ah, X ni namba tu.
Atuma.
Yep.
So unaweza muelezea nini ule mwenye sahii mko yenye yuko bado yuko ndani ya nyumba ama bado mna date?
Ah, Tuna date bado yuko ndani.
Ah, ile message unaweza mtumania pale in case kama anaweza kuwa na watch hii stuff.
Ah, Jetu bado anapendwa. Ni yeye tu, hakuna mtu mwingine kabisa.
Sure. So guys, hii ndo ilikuwa story yenye ilikuwa tumekuja kupiga at least kiasi na huyo Peter Flex. It's about what did you do ama ulifanya nini mkapatana mkajipata kwenye ulimwengu wa kuitana ex boyfriend ama ex girlfriend. So and hebu uelezee wana Van TV Media, wakumbushe kwa majina zako kamili, wanaweza kupata wapi?
Okay. Okay, Facebook ni Peter Flex kwa wale wa Facebook, watu wa Instagram ni Peter_flex_ mwisho. Alafu YouTube ni Peter Flex KE, TikTok ni Peter_flex_. Yeah, make sure you subscribe to my channel by the way. Yeah.
Guys, go kwa channel yake msubscribe and say push the guy, at least msupport. It's your boy mwenye content creator, and remember, if you've not subscribed to this stuff hapo bonyeza the red button, subscribe.
Make sure you subscribe.
Make sure you subscribe to this channel and make sure you subscribe to Peter Flex KE, Peter Flex KE channel.
Peni support niwapee vitu.
Kuna link yake iko hapo kwa description, and let us meet in the next video. Bye bye.